Oh up, Hotep. What's up everybody? JJ Jizo here, aka Monkey the Third, aka the Gatekeeper. So today, oh up, tumeingia kitaa kutaka kufahamu zaidi maoni ya watu tofauti tofauti kuhusiana na swala zima la mahusiano, aka relationship. Na this is the question we posed on them, kwamba ni yupi haswa adui wa mahusiano. So wapo waliosema ni tamaa, wapo waliosema ni pesa, na wapo waliosema ni communication, yani mawasiliano katika mahusiano. So I'll let you listen to each one of them and then nategemea maoni yako hapo kwenye comment section kwamba what do you think adui mkuu wa mahusiano ni nani? Oh up.
Moja ya kitu ambacho kinachangia kupoteza uaminifu ni mwanamke kutokuwa na msimamo wa kutimiza wajibu. Aidha unaweza kumwachia maagizo afanye kazi fulani ukakuta hajafanya. Aidha anaweza kama amefanya kosa fulani ukamsamehe, lakini akarudia tena. Kwa hivyo vitu vinachangia kuleta uharibifu wa muunganiko wa ndoa ndani ya nyumba moja. Vinavyokuwa ni vidogo, lakini vina umuhimu sana.
Kitu kinachochangia kuondoa uaminifu katika mapenzi, asilimia kubwa ni pesa. Kwa sababu unaweza ukaanza mahusiano na mtu, wote mpo kwenye kipato cha hali ya chini, lakini baadaye mmoja akija akipata, akiinuka tu kwenye kipato, anaanza kutokuwa mwaminifu. Na pesa ndio inasababisha hayo yote. Kwa sababu ukiwa na pesa nyingi, usipokuwa na akili nazo kuzitumia, utataka kubadilisha kila, kwa mfano mwanamume atataka kubadilisha kila aina ya mwanamke, ataingia katika starehe za kila aina, au mwanamke mwenyewe anaweza akaingia katika kila aina ya starehe anayoiona yeye bado hajaipitia. Kwa sababu ukiwa na pesa unataka ufanye kila aina ya starehe, kwenye pombe, kwenye nini, kila sehemu upo, kwenye mziki upo, kwenye kila kitu upo, kwa sababu pesa si inakuruhusu. Na vile unavyofanya hivyo haui na yule uliotoka naye chini kimahusiano, unakuwa na mtu mwingine tofauti. Ndo hicho chanzo kinasababisha kabisa mmomonyoko kabisa wa mapenzi. Mfano mwingine ambao naweza nikakupa ni kwa mfano, unamkuta kijana mdogo na msichana mdogo ameshaanza maisha, wako katika mahusiano au wameamua kuoana japo wako wadogo. Unakuta mama na pesa zake anamrubuni yule kijana kwa sababu anajua hana kitu, anamrubuni kwa pesa zake ili awe na mahusiano naye kimapenzi. Na yule kijana kwa vile hana kipato chochote, anabangaiza bangaiza, inabidi amkubali yule mama mwenye hela ili apate kuishi. Kwa hiyo anamsahau yule mpenzi wake au mke wake ambaye wanaishi maisha yao kawaida, anakimbilia kwa yule mama mtu mzima mwenye pesa. Kwa hiyo hapo anakuwa ameshaharibu tena huku mapenzi yale ya mwanzo, anakimbilia mapenzi ya pesa. Kwa hiyo asilimia kubwa kabisa pesa ndio chanzo cha mmomonyoko wa mapenzi.
Kwa mtazamo wangu mimi, kwa neema ya Mungu, adui mkubwa wa mahusiano ni Shetani, kwa sababu ukiangalia katika vitabu vitakatifu, katika bustani ya Eden alivyomshawishi mwanamke, na neno hilo la usaliti likaja likamwingia tena Adam, likaja likafanya vita ndani ya binadamu na ndani ya Mungu. Uhusiano wa kwanza ukaja ukaharibika kwa sababu ya Shetani. Ambacho ningependa kuwashauri, uwe karibu sana na Mungu, uwe katika maombi, uwe katika kusali, iwe katika kumtafakari Mungu, iwe ni katika kusoma vitabu vilivyo vitakatifu. Utakaposoma vitabu vitakatifu, ile roho ya mharibu haitakaa ndani yako.
So nimeona hatuwezi tukamaliza hili zoezi zima bila kuongea na mtumishi Christolite atupe wito wa nini cha kufanya katika ya mahusiano. Oh up na vitu kama hivyo. Tutakavyoweza kuwa karibu na Mungu ndio jinsi ambavyo mahusiano yetu yatakuwa imara, yatakuwa strong na tutaweza kushinda hii vita, kwa sababu it's not our war, it is good against evil. That means it's not our war. So hizi tamaa, pesa, communication, yote hizi ni battles tu. Natumai mmejifunza kitu kutokana na hichi kidogo tulichoandalia leo, na tutajitahidi kufanya kitu kingine hivi karibuni. So endelea kutembelea akaunti zetu ili usipitwe na nondo za OAP. I'm your host with the most, JAYJOE, Jayjo, aka Mangi the Third, aka the Gatekeeper, and this is OAP Presentation 1.